Alipotoka akacheza mechi sita, kapigwa mechi nne blasa. Wewe unasemaje mechi yake ya kwanza? Kapigwa mechi nne kasulu mbili. Huko kocha hatufai. Sisi kama wananchi tunaumia. Umeelewa blasa? Sisi kama wananchi tunaumia, ukocha hatufai. Yaani tunataka tujue, viongozi watuambie kuna shida gani kwenye timu yetu. Sisi tujue wananchi. Mimi ni mwananchi blasa, mwananchi halali wa klabu ya Yanga. Umeelewa? Wewe unajua mimi natoka wapi? Mimi natoka wapi? Mimi natoka Ikwiriri.
Kocha ana shida.
Mimi natoka Ikwiriri.
Kuna lolote. Kocha ana shida lolote.
Mimi natoka Ikwilili. Kocha hana rekodi nzuri.
Kocha ana shida.
Kocha hana rekodi nzuri.
Wachezaji watakuwa watulie. Gamondi karibu wachezaji. Gamondi amesababisha wachezaji walikuwa kwenye starehe.
Alipotoka kocha hana rekodi nzuri.
Takribani miezi mingapi wachezaji wa kocha ana shida.
Wamecheza nini wa kiwango wachezaji?
Warudi kambini, warudi kambini, warudi kambini na watu watulie.
Hawajitoi, hawana uchungu. Ndio mchezo wake wachezaji hawajitoi.
Lakini kocha hana shida. Wachezaji wamekaa takribani miezi miwili wanazurura mitaani.
Wachezaji wao ndio wamezingua, sio kocha. Kocha hana shida, wachezaji ndio wamezingua.
Kocha ana shida, kocha ana shida. Gamondi ndo kafikisha hii timu, ndo bado inababaishwa.
Gamondi ndo kafanya wachezaji wawe hivi.
Hii timu ndo iko hivi.
Yaani Gamondi ndo kafanya wale wachezaji wawe vile.
Wako hivi Gamondi
Yaani wamekuwa hivyo, wachezaji wana spirit.
hawana spidi.
Kocha kitu cha kwanza. Kocha kitu cha kwanza inatakiwa ujenge wachezaji, uwafanye waipende timu. Ndio jambo la kwanza la kocha.
Kocha ana shida bwana.
Lakini Gamondi alikuwa amefanya, nisikize, Gamondi alichokuwa amefanya kwenye timu ya Yanga, wachezaji wamekosa confidence, wachezaji wanacheza kama wamechoka. Lakini huko kocha sasa tukamlaumu kitu chochote. Umeona? Kocha anatakiwa aambiwe, kocha inabidi aambiwe kwamba wachezaji wetu amewaona kocha mechi ya kwanza hana hata mechi moja aliyoiona ya wachezaji. Prince Dube anacheza amerelax. Yaani wachezaji wanacheza wamerelax. Umeona?
Dube mwenyewe anapewa mpira anakuwa peke yake. Amesajiliwa Yanga, Yanga, Yanga klabu kubwa. Acha ujinga.
Tunaona kama mnatusikia, hatumtaki Dube, hatumtaki, atuharibia timu.
Dube sawa, kazi ya mchezaji ni kazi ngumu sana, umeelewa? Kwa hiyo mashabiki tusitumie nini mhemko kama Dube tumtaki, umeelewa?
Mechi gani Dube ameperform brother? Mechi gani ameperform? Mechi gani Dube amemsaidia?
Dube ni mchezaji mzuri, sawa? Sema tu mechi bado hajakaa vizuri, umeelewa?
Acha kiburi. Acha kiburi.
Dube ni mchezaji mzuri sana, sana sana.
Wakadanganywa. Dube
Tulia basi.
Gamondi jaribu timu hizi ni performance ya wachezaji kushuka. Wameshuka wachezaji kiwango, unamjuaje kocha?
Uongozi ukae matatizo yako wapi?
Uongozi ukae ujadili wanaolifanya. Issue Gamondi namtaja katikati ya msimu.
Mechi ya tatu mfululizo tunapoteza, shida ni nini?
Kapoteza mechi mbili. Amepoteza kwa sababu gani hizo mechi mbili? Angalia, kapoteza mechi ya kwanza, ile ni red card sawa.
Kaka, bro, sikilize, sawa mbili.
No issue mwanangu.
Sawa mbili. Yo, mpira hauchezi hivyo.
Wamecheza fresh mechi na Azam.
Mpira hauchezi hivyo.
Mechi na Tabora, wachezaji wote wako chini, hamna mchezaji mwenye kiwango.
Uongozi. Mpira bro hauchezi hivyo.
Mchezaji mwenye kiwango mechi na Tabora ukiangalia ni Diarra peke yake ndio perform vizuri.
Masaa matano mfululizo.
Wengine wanacheza wamelala.
Tumecheza vizuri.
Mchezaji anafanya anachokitaka ni Aziz Ki kapewa utawala na mharibu utawala wake. Utawala Aziz Ki unamharibu.
Bwana, sikiliza kaka, nikwambie. Tatizo sio kocha.